Senior Dave TV.
Yes, my great fans, God is good all the time and all the time God is good. Yes, niko hapa na Apostle James, Apostle Joshua. Hey, Mr. Joshua.
Yes.
Tuko pia na Officer Mark. Tumeenda kutafuta huyu kijana yetu, lazima tumrudishe kwa Mungu kwa sababu ni sisi tulimtoa kwa masetani, so lazima tung'ang'ane vile tutaweza na tuweze kumrudisha kwa Mungu, hata watupige aje ama wafanye nini ama ni aje, Officer Mark?
Vile vile
Yawape hata mic eh? Kristo mkuwe na mic yenu, kila kitu itakuwa best na I'm hoping for the best, sababu Mungu lazima atusaidie, yeye anajua kwa nini tuyapitie haya.
Yeah. Aha. Yes. Mi nimesema nimesimamisha kila kitu.
Aha. Lakini officer, umesema inamulika wapi?
Unajua mimi naitangwa Joshua,
Tuingie na left ama right?
Bidi tu bado tusonge songe.
Tusonge songe mbele.
Aha. Okay. Yaani wanakuja wanamuendea kwako.
Na mimi hapo ndio nimeamua. Unajua Joshua alikuwa mtumishi wa Mungu na alipikana vita.
Ni kweli. Yes.
Hata wakati mmoja ndiye alikuwa mtu wa kimataifa kuambia jua isimame na mwezi isimame.
Yes.
Hata tutasoma hiyo verse ili wapikane vita, sababu haya mamiungu ya mbali wameniinukia.
I love that.
Sasa ni kusimama. Walisikia nikiapa kwa kanisa nikisema nilikuwa natafuta huyo, na vile mimi naona sasa nimeamua kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, silali sasa, hata hakuna kulala.
Aha. Kama baya baya. Hatuwezi lala.
Tunawaendea mahali wako mavichoni, mahali wamejificha wote.
Kwa Senior Dave hatulalangi.
Lazima tuwaendee hapo.
Eh? Lazima tung'ang'ane juhudi chini. Huyu kijana wanataka arudi kwa masetani, lakini Mungu asikubali man.
Aha. Hatutaachilia, hatutaachilia.
Mungu asikubali.
Na njia ile airport tumetumia ya huyo kijana, so lazima tuweke nini, tuweke miti.
Lazima tuwasaidie pia.
Yeah.
So we are hoping for the best na kila kitu itakuwa poa.
Yes.
Acha tuone.
Ile kitu tunahitaji, tunastahili tuende tuombe sana na tunaimba wimbo za worship. Hiyo huwa zinashukisha uwepo wa Mungu na neema ya Mungu.
Ni kweli.
Mungu kuna wakati ya Joshua, nataka tusome hapo usikie vile alivyoweza kuambia jua lisimame na mwezi ili Mungu awapiganie.
Yes.
Nasi tutaambia kwamba jua isimame hata kama ni masaa ngapi, tutapigana na hao watu.
Ni kweli.
Yeah.
Na huyo ndiye Mungu tunataka.
Amina.
Yeah.
Sina, tutasonga tu.
Nasema twende.
Tuende tu kabisa.
We. Hii, huyu kijana bana. Sijui anaulizwa nini na masetani. Juu tu ya kuokoka.
Kitabu kweli, na alikuwa ameapa kabisa na amesema atarudia mashaitani.
Hiyo ni sawa. Ndio maana wanamtafuta.
Naona kwa Biblia inasemanga saa zile umeamini na umekiri kuchukua Yesu Kristo kuwa kama mwokozi wako, hiyo hapo ndio sasa vita iko.
Mwokozi wako. Vita inaanzianga hapo.
Ya, ndio maana unaona kuna wakati mi najiulizanga, pasta, unaweza pata mtu mambo ya kanisa jui kabisa completely, lakini vitu zake zinaenda nyororo. Na wewe yule ambaye anafanya kazi ya Mungu,
Unaomba sana.
Aha.
unatoa fungu la kumi,
Aha.
Ni mateso tu.
mateso inakufuata.
Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Zaburi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamuokoa nayo yote. Kitabu cha Zaburi, hebu sikia vile inavyosema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamuokoa nayo yote. So hata kama iko namna gani, tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kuokoa huyu kijana.
Ni kweli.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humuokoa nayo yote ya mwenye haki. Sasa ile utafanya kwamba ni tuamini Mungu anaenda kuokoa huyu kijana na hata muacha. Yeah.
Na hawezi kubali.
Nawezi. Na ndio naona kitabu cha Zaburi 50 14. Nitaanzia 15. Kitabu ni cha Zaburi 50:15.
Yes.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kuna mahali inasema, ndio nataka niende nifike pale uweze kuona, inasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu anamuokoa nayo yote.
Yote.
Wacha tutafute hiyo pass, na inajua kwamba itaenda kutufariji. Na ndio naona Devi umekuwa ukipitia hii mateso mkiwa na DCI Mark, kwa sababu mmekuwa mkisimama na Mungu. Kitabu ni cha Zaburi 34:19.
Kweli. Ni kweli.
Sijui kama hiyo maandiko tunayaelewa vizuri.
Inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, hakuvunjika hata mmoja. Kwa hivyo hata mahali huyo kijana yuko, na ndio unaona hata penye amechapwa ile alichapwa, hakuna mahali alivunjika. Maana Bwana anasema ya kwamba atahifadhi mifupa yake.
Yake, true.
Yake true. So tusijali kwa sababu ya mateso kuwa mengi. Tuamini ya kwamba kuna Mungu na Mungu ataenda kutushindania.
Ni kweli.
Yeah.
We.
Hivyo umesema Mr. Mark, na kuelewa vile umesema. Daudi alijaribu kusema penye wewe unasema. Na alipojaribu kusema vile unasema, alikuta kumbe si hivyo. Kitabu cha Zaburi 73. Akakuta kwamba si hivyo unavyosema. Akakuta akisema hivyo atakuwa anatanganya watu wa Mungu. Wacha tuweze kusoma.
Yes.
Biblia.
Biblia.
Ama inasema hivyo, si inasema hivyo?
Inasema.
Juu naiona vile inasema.
Hapo right. Unajua uzuri ya hii nini yetu ya ukiset unaona tu ikitaka pahali ukitaka nini inakuonyesha ishara kuwa right. Right, left, right, left.
That's true.
Kitabu cha Zaburi 73. Ni vizuri tutumie hii kitabu cha Zaburi kwa sababu mtumishi wa Mungu Daudi alipitia mateso sana. Na aliweza kuandika ushuhuda wake yeye mwenyewe.
Ni kweli.
Kitabu cha Zaburi 73 inasema hivi. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli.
Yes.
Kwa hao walio safi mioyo yao. Naam, miguu yangu ilikuwa karibu kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu kuteleza. Maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
True.
Nataka tuendelee kusikia. Maana hawana maumivu katika kufa kwao.
Yes.
Amen.
Hivyo ndio Mr. Mark anajaribu kutuelezea. Na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao.
Yes.
Jeuri huwavika kama nguo.
Ni kweli.
Macho yao hutokeza kwa kunenepa. Wamepita kadri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya. Ndio unaona hawa waganga wanasimulia mabaya kuhusu mambo ya Mungu. Kwamba wako juu. Wamewekewa kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko, na maji yaliyojazwa huwamezwa nao. Nao husema, Mungu ajuaje? Yako mahali pa kwake aliye juu. Fahamu ndivyo walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Sasa wale watu ambao hawana haki, wale watu ambao wanafanya maovu hapo ambao mtumishi wa Mungu anajaribu kusema. Lakini Daudi anasema hivi, 15, ukienda hapo 15, anasema, kama ningelisema nitasimulia kama hayo, kumbe ningaliwatanganya. Unaona sasa? Ndio anakuja kusema kama angesimulia kama hayo, angetanganyana.
Ni kweli. Mkubwa, hao watu wenu.
Hao watu wenu, marafiki wako.
Marafiki wangu, sijui. Waliendea, kulikuwa na nini ingine hapo mbele.
Si watupee hiyo gari leo tuende nayo.
Unajua gari yetu ya DCI haikui kama hii. Si tunatembea na Subaru.
Masubaru hizi, Outback.
Si tukiona umeona tumetoka sasa in full blown. Sicheze.
Jua ni hivyo.
Siku hiyo hata kama nyumba yako inaweza kaa kama chupa. Ama dunia mzima inaweza kaa kama chupa, huwezi hata pahali pa kujiingiza peke yake.
We,
kitu yenye imetuharibu siku hizi ni mambo ya pesa mingi. Unaona watu wenye wako nayo wanatoa pesa hadi wanakuja wanarudisha hiyo nini chini.
Ile hongo Yesu alisema.
Inatolewa hizo.
Yohana aliwaambia hivyo akibatiza pale
Na penye hongo ilitoka surely. Ai.
Aliwaambia watosheke na mishahara yao. Mliambiwa hivyo.
Yesu alisema, toshana na ile ambacho uko na
ile uko nacho.
Sasa umesema pastor, ume nini kitu mzuri hapo hiyo verse. Na najaribu kuifikiria, naona kuwa ni kumbe ukiwa umevaa ili mavazi, ili vazi ya Yesu Kristo, inamaanisha mwili yako inaweza teseka.
Inaweza teseka sana,
lakini moyo wako umelindwa.
uko salama, Umelindwa na Mungu.
Umelindwa na Mungu. Ndiposa mtumishi Ayubu, Job, anapopitia hadi anaonekana ni kama amedhoofika kimwili, lakini hata unakumbuka Mungu anapopea sasa amri ama anapo sasa anakubalia shetani kuenda kutesa mtumishi wake Ayubu ama Job, anasema umfanyie kila kitu uwezacho, lakini kuna kitu kimoja usifanye, usiguze moyo wake.
Kila kitu, Usiguze moyo wake.
So inamaanisha ukiwa katika hii nini, ni kama Yesu Kristo, mwili wako huenda ukateswa.
Yesu Kristo.
Kama tuseme huyu Jeremy, iwapo alipokea Mungu, and hiyo ndio kitu ilikuwa ombi langu usiku wa jana. Kwa maana wakati ambapo tulikuwa Dave aliniita live. Na jana ilikuwa siku mzuri sana Dave. By the way Dave, wacha niseme mimi nilienda ni kama nilikuwa na nguvu sana. Kwa maana fans tulikuwa katika mjadala.
Yes.
Tulikuwa katika mjadala ya kujipea moyo.
Yes.
Tulikuwa na maverses, watu tulikuwa tunasoma.
Nilikuwa nawasikiza.
Ulikuwa unasikiza? Na hiyo wakati ambapo nilienda kwa nyumba, nakwambia nilisikia kama niko na, I was very so courageous. Very courageous.
Lakini niliwasikiza tu kidogo kama dakika 50, kama dakika haikufika 40. Na nikazima, nikaingia kwa ile huduma nilikuwa nimeenda.
Oh.
Sasa hata nilikuwa natamani kuwaona sana, lakini sasa ikawa huwezi kushikanisha mambo mawili.
Nini wakina au mafans Malaika, Kate, tulikuwa na ile yani ilikuwa mazungumzo tamu sana. Mjadala yenye iko na nini ya Mungu.
Alafu kitu ingine Mr. Maka nikwambie.
Yes.
Wakati unapoamua umeokoka na umemchukua Yesu, unaingianga katika uwanja wa vita. Maana unafuata nyayo zake Yesu Kristo. Na ndio unaona akina mitume kama Petro alisulubishwa kichwa kikiangalia chini kwa msalaba, wengine walikuwa watu vichwa. Nitasoma hiyo maandiko usikie yale mateso. Wakati mwingine unapokuwa ulikuwa mtu mbaya, Mungu anasameheanga dhambi, lakini kuna kitu inaitwa uchungu wa dhambi. Lazima ulipie. Maana lazima tufuate nyayo za Kristo. Yesu aliteswa nje ya lango. Walienda kutesa mwili wake ndio tupate wokovu.
Wokovu.
Kama umekuwa ukitendea watu mabaya, saa nyingine shetani anakupitia shianga hayo mambo. Usipolindwa, usipochungwa. Na usipopitishiwa, sasa ndio mchungaji wako anaweza pitishiwa ama wewe upitishiwe.
Kweli.
Bado sini, bado tusonge.
Ndio naona.
Bado tunaenda. Hiyo yako bado inaonyesha mbele.
Lakini yangu inatupa network. Unajua simu yangu inazima.
Na umejua hata mimi nashangaa. Juu ni kama tunarudi katika ile msitu wa giza.
Si ndio naona hata mimi.
Ama unaona nini?
Pastor, hii msitu unajua hata tumekuja tena.
Na mmekuja, unajua hiyo msitu nimesikia ukitajwa na wamama.
Hiyo msitu wa giza.
Na ninataka hata mimi kuona.
ya Kitui, wachana naye.
Niko hapo ni wapi ama ni Kitui?
Ni Kitui. Ndio hii naona tunaelekea.
Sasa Mr. Mark, katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 inasema hivi: naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wataudhiwa. Lakini watu wabaya na watanganyani, watu wabaya na watanganyani. Sasa ni hao waganga wataendelea na kusiti kuwa waovu.
Kweli.
Wakitanganyana na kutanganyika. Kwa hiyo hiyo mambo lazima itokee. Hata hii mnaona ya kwamba amekujiwa ni maandiko inatimia. Hata kusulubiwa kwa Yesu ilikuwa ni maandiko imetimia, inatimia.
Kweli.
Simu yako zinasema hapa ama si hapa? Nasema hapa.
Hiyo si tunajua hii nini inatuelekeza vizuri. Umejua inakupeanga even kilomita.
Oh.
Yenye unaenda kucover, miles yenye unacover.
Okay.
Naona ni kitu kama imebaki kitu kama 2 to 3 kilometers.
Kweli, haina mumeela sababu ndevu, hata mimi nimesikia tumetembea. So Ukristo lazima utanini, utafuata nyayo za Kristo, utaudhiwa tu. Utapitia mambo kama haya, utapitia challenges, lakini ukishinda sasa utapata umewekewa ile taji.
Unaona kuna ile taji. Huwezi pewa taji hivyo, lazima ushinde. Na ndivyo katika kitabu cha Ufunuo inasema kwamba watashinda kwa ushuhuda wa na kukataa maisha yao mpaka kifo. Lazima wakatae, hata ukipitia nini. Nasema kwamba utang'ang'ana. Hata mimi wakati niliposikia hivi karibu nivunjike moyo, lakini nikasema kwamba sitavunjika moyo. Wacha ning'ang'ane tu. Na nilivyoona vile mlikuwa asubuhi, nilipotazama vile mlikuwa mna nini, mnajitolea, nikasema lazima nisimame na nyinyi na tutafute huyo kijana to make sure amepatikana.
Ni kweli. Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati.
Na sasa tangu huyo nini, hujawahi sikia kitu chochote?
Inasema tuende aje, tuteremke ama tuingie?
Hebu, hebu. Unaenda left.
Ai, kwani ni kule kule tu?
Ni kule, si nilikwambia mimi nilishaona.
Mimi hata kama ningekuwa na uwezo, ningejenga kanisa huku. Ningejenga kanisa area hii, tupatane na wao vizuri.
Watu waokoke sasa.
Area hii.
Na hao watu wanaweza kuwa walimtoa aje kanisani, man? Kai, mpaka kanisani hawaogopi.
Unajua shida walikuwa, nilisikia walisikia na kimutu kinono. Walikuwa na watu wawili wanono na mwanaume mmoja hivi mkonde hivi, hawakuwa wanaelewa juu kulikuwa na giza giza. Na wamama wakirusha majivu, sijui mchanga.
Shetani ni mbaya kweli.
Wamama wachafu wachafu tu.
We.
Lakini lazima nikisimama kama Joshua. Lazima nisimame nafasi ya Joshua. Juu kazi ya Joshua ni kutoa watu huko na King David. Unaona King David? Wale watu wote walikuwa na uchungu, walimkimbilia. Mr. Mark, sasa ni wakati sasa umefika kufanya kazi ya Mungu na hiyo ingine yote ushikanishe yote. Sababu nasikia ndani yako uko na roho wa Mungu.
Mimi niko ready. Wacha nitang'ang'ana. Nilishaamua.
Senior, usichoke, hata ukipigwa mawe usichoke. Tusimame tu na tutashinda hii vita.
Lazima tutaishinda.
Kazi yako inajulikana ni safi. Na uzuri wa King David, hakuna kitu alianzilisha ikashindwa. Unakumbuka wakati alikuwa ameenda kusaidia Akishi vita pale kitabu cha Samueli, First Samuel?
Yes.
Akakuja akapata wale watu wake wamenyang'anywa. Hata tutasoma hiyo. Na akasema wamfuate, wafuate hiyo mateka mahali iko. Wacha tusome hiyo ndio tusome hii ingine.
Hawa waganga man, wanatuuliza nini man?
Unauliza nini? Wacha nikusomea hapo. Daudi alisema kwamba atajitiisha nguvu kwa Mungu wake. Kwa hivyo hapo ni kuita Mungu. Kuita Mungu bila mchezo. Kitabu cha First Samuel 30. Hebu sikia vile kulienda wakati huyu mtumishi wa Mungu alienda kuwasaidia kupigana vita.
Yes.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, na wameupika Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao, waume kwa wake, wamechukuliwa mateka.
yes,
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Kweli.
Mr. Mark, utaweza nisomea tafadhali? Ama niendelee kusoma tu?
Endelea.
Na hao wanawake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, hivi yenye tunafadhaika siku ya leo, kwamba apigwe kwa mawe. Sikiza. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Mungu wake, Bwana Mungu wake. Kwa hivyo na wewe lazima ujitie nguvu. Daudi alijitia nguvu. Sasa hii mafans wanaweza kuwa na kupiga mawe. Mbona Devi alifanya hivi? Mbona hakusikiza? Mbona hakufanya nini? Sasa wewe jitie nguvu tu. Jitie nguvu kwa Mungu wako.
Ni kweli.
Na hata sisi tutajitia nguvu, tutaambia jua isimame, vita ipigane. Yeah.
I love that. We, mkubwa.
Yes.
Tuweke tu gari hapa huwa tunaweka ama unaonaje? Juu because
Si tuteremke tu chini ama? Jua saa hii huwezi jua. Nchi yetu saa hii imekuwa mbaya. Unaweza iacha hapa na ukuje upate kama haina nini.
Haina miguu.
Haina miguu ama haina hizo kioo. Hiyo side mirror.
Kweli.
Na hii nchi inakaa nchi mbaya sana hii.
Naona vile inakaa. Imekauka kukauka.
Imekauka kukauka.
We, huku kumenimalizia pesa. Jo, huku nimekuja mara ya sita saa hii. Mr. Mark.
Yes.
Bado uko na nguvu na unajua tulikukujia huko.
Hata sitaki kuimagine. I don't want to imagine that. Hata ungenifikiria, ungenikumbuza hiyo.
Na zile ni nini ziko pande ile? Naona vitu ziko pande ile ya mbele. Ama ni vitu tu.
We, nini? Unazijua. Hii gari tukaiacha hapa pahali inaonekana. Juu watu hawezi jua kama tuko ndani.
Ama tuko.
So nafikiria tuiweke hapa. Juu huko niliona inagongwa sana. Unajua bado hii gari iko chini. Iko chini sana.
Naweza iachia.
Juu hata tukiwa na huko tunaiona, si ndio? We, what does this mean?
Mr. Mark, si tutoke tu tupambane.
Yeah.
Ama tuombe kwanza. Unajua sasa kutoka ama tujaomba. Mr. Senior.
Oh, tuombe.
Ungerudi hapa ndio tuombe.
Ni tu sawa.
Sababu tuko kimoja.
Mimi naona tukisafika nini ndio tuombe.
Hata tuombe hapa juu Mungu ametulinda.
Mungu ametulinda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema ni asante. Umetulinda Bwana mabwana, tumekuja na chombo hiki kimetengenezwa na akili ya binadamu. Hakika Yesu umetufikisha tukiwa salama, mara 30 Bwana mabwana, Mungu wa majeshi umetufunika na damu yako. Pia tunasema Bwana mabwana, mahali popote tutakapoenda kanyanga, damu yako la falme ikaweze kuwa mkeka wetu wa barabara zetu. Na zetu hata Bwana mfalme ukaweze kusingilia na ukuta kwa moto tutakapoenda mahali pale Jehova. Waje ukaweze kuwa nguvu na nguzo za moto Bwana mabwana, tukapomoa tukaharibu madhabahu yote ya giza, madhabahu yote ya shetani. Natoka Bwana bado tumeivuka, tumetoka na ushindi, utukufu na heshima zote ni zako. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tuomba tukiamini. Amen.
Amina. Asante sana. Mungu tubariki na utulinde.
Asante.
Ni sawa, ni sawa. Director, beba kila kitu tuende mission, eh? We. Oh my God.
Hapa ni kwenda kwenda tu.
Haina shida. Tutaweza. In Jesus name.
In the mighty name of Jesus.
Kai, hii safari man. Wanaweza kuwa tena walimrudisha huko. Unajua hiyo nyumba yenye alikuwa anakaa ndio ile.
Oh. Oh, ile ndio nyumba ya mababu.
Ama tunaweza angalia kama ako huko. Lakini truck inasema ako wapi?
Tusiangalie huko.
Inaonyesha nini sana?
Inasema tuende tu. We. Hapo at least ikiwa hapo tunaiona, si ndio? Hakuna mtu anaweza jua.
Pastor, hapa tumepiga vita. Senior, sasa unasema nilipatikana.
Director harakisha ama usikie umechukuliwa. Hurry up, hurry up. Acha tumngojee.
Hapo si mahali pa watu kuachana.
Yes.
Na zile nini nakaa makaburi, zile ziko ng'ambo.
Sasa wewe.
Ile si ng'ombe?
Ah, kuna mahali hapo, wachana na ng'ombe, pande ingine. Unaona mahali hapo wako flat. Hapo si inakaa kuna makaburi. Si unaona misalaba kule juu.
Hiyo ni makaburi hata.
Oh.
Ama inaweza kuwa ni huwezi jua hawa watu. Hawa watu hata wanazikanga watu ama ni
Wanaweza eh?
Senior, sasa nilipatikana wapi? Ndio hii nimerudi. Umejua sasa ni vizuri nione.
Sasa nikwambie mkubwa, sitakai kukubuza kwenye umetoka. Juu unajuanga kwenye umetoka ni mbali. Mimi najua.
Huyu jamaa alienda akaniweka wapi?
Unaona kulikuwa kwa ile kichaka, unaona pale?
Gani hiyo?
Hii kichaka iko hapo. Ama hata maybe hata hiyo hapo inasema tuende huko.
Inaweza kuwa ni pepo.
Kichaka iko huko.
Hii ya mbele, hiyo ya ndani hiyo.
Nitakuonyesha. Sasa ukienda hivi na hii njia, kuna pahali tuliingia huko ndani.
Hata haiko hapa. Iko huko mbele. Pahali nilitembea nikasikia nimetembea. It was very sad.
We.
Na mimi nauliza kwani
Watu wengine wako na unyama.
Na unajua kubebangi na mikono na kubeba na hii nguvu zao.
Na sasa ujue hao watu unasema wako na unyama ndiye tumeenda kutafuta. Mimi hata nashangaa kwani what is this?
Ndio maana nilikwambia senior. Mimi nafurahia.
Yes.
Wacha
Na tungepitia hii njia ama inatuonesha twende hivi?
Kama Mungu ameamua kunitumia. Na bado nakuambia hii safari. Wacha nikwambie Pastor.
Yes.
Hii safari watu wengi wataokoka.
Kweli.
Nimekuambia.
Eh.
Wengi wataokoka.
Unaona kwa hii safari Watu wengi wataokoka.
Na lazima wamjue Yesu Kristo.
Na mimi nimeona watu wengi, hata nikiwa bado mdogo nilizaliwa mimi ni yatima. Lakini naonanga penye nimeingia, pali popote ambapo nilikaribishwa, nimeona kama hao watu, hiyo familia hawajawahi kosa.
Hawajawahi kosa.
Na ikiwa ulinifanyia saa zingine mabaya, bado naona kuna ile the bitter fruit.
Ama anaweza kuwa hii kukutesa sababu amekutesa ndiye anateswa hata yeye.
Ndio maana saa zingine unaona sasa Mimi nafikiria
Nimeroku gari. Nisiache hivyo. Oh, iko sawa.
Mimi nafikiria aje watu wataokoka kwa hii line. Na nimekuambia watu wataokoka.
Wache waokoke wakuje kwa Mungu na tuwalinde.
Lazima wamjue Yesu
Na hao watu mpaka wajue Yesu.
Na tuwalinde sasa.
Senior David.
Yes, niambie. Yes, si utaanguka bana.
Ai, siwezi anguka.
Yaani umeenda kwenye tumeenda.
Eh?
Tumeenda kutafuta waganga huko.
Waganga wako wapi huku? Huku kunanga waganga.
Haujui?
Hai.
Si utupeleke uone.
Tupeleke, tupande hapa juu ama na mzigo imejaa.
Twende, twende. Tuweke hapa.
Hapana.
Twende. We ni fani wangu?
Eh, si ndio?
Yaani mnaishi na waganga na hujui huku kuna waganga?
Eh?
Huku hakunanga waganga.
Sema hakuna.
Sawa, labda huko Ukambani.
Ile siku utarogwa ndio utajua.
Umejua mwenye hii kitu kama haijakufikia kwa mlango, huwezi jua kuwa Kunayo.
Ni kubaya.
Ni kama kifo. Kama kifo
Hata ningetaka uweke hizi vitu tuende na wewe.
Unajua huyu si wa huku, ni kukuja na kujanga.
Oh.
Nataka kumwambia
Mimi si wa bahari, unaona pande ile?
Eh.
Wewe ni wa huko ama ni wa huko?
Sasa eh?
Wewe ni wapi?
Unaona pale.
Sasa hii utaenda
Sasa huko ndio nyumbani. Sasa napitanga hii.
Unaenda
Hiyo ingine barabara imeharibika, napita hivyo, navuka hapo. Kajia iko hapo, navuka mto tena. Naenda ng'ambo
Sasa unaona rafiki, Wacha nikupee kitu kimoja.
Huyu hata angetupeleka man. Huyu anaonekana anajua huko.
Inasemekananga kifo kama haijanoki kwa mlango yako, unaweza tafuta nguo ya kuvaa na uende kwa mtu. Uende useme wacha niende nisikie testimony. Lakini siku yenye imekufikia hata nguo peke yako huwezi vaa. Ni uongo ama ni ukweli?
Kweli.
Si ni ukweli? Sasa usiwahi sema kuwa hakuna kitu pa. Wewe sema kwa haijanifikia, shukuru Mungu. Hiyo ndio Mungu ambayo tuko nayo. Ukiona tumechoma nini yote tukiwa tumekuja, hatutembei bure. Huyu ni pastor na ako na Biblia.
Lakini waganga sijui ama wako upande hivi.
Unajua uwezi wajua, ni watu kama wewe.
Eh, ni watu kama ya wewe. Eh.
Ama pia ikue pia anaweza kuwa ni mganga.
Ni ni mganga anataka kuwatetea.
Unajua huwezi jua. Hata tumekosea sana, tumedisclose the secret.
Anaweza kuwa ni mmoja wa.
Unaweza sikia hata ameenda ameharibu maneno.
Eh.
Eh?
Unajua saa hii wanajifanya hivi juu anafanya nini kwa kichaka? Maana hii ni kichaka hii.
Na amepeleka hiyo chakula wapi?
Eh, na hiyo chakula amepeleka wapi? Ama ndio amewapelekea?
Hebu angalia.
Hebu angalia mahali anaingia. Hebu mumulike.
Anatuambia anaishi.
Eh, anaishi wapi? Hapa hakuna mboma hapa.
Mister. Anatuambia anaishi wapi?
Sinakwambia mtu kama huyo wachana naye.
Ni mganga huyo.
Anasema ati njia ingine hiyo yenye watu wako imeharibika.
Hiyo chakula ni ya nini?
Zini hao waganga. Ni hao waganga ndio amepelekea chakula.
Eh.
Inaonekana huyu ndio anapelekea kwa waganga chakula. Waendelee kulonga watu.
Ni kweli.
Na unaona hataki kuniangalia.
Kwanza wakati umesema ni pastor.
Eh, tunaona ndio amekimbia. Ha?
Amestuka sana.
Ndio amesikia kumekujwa.
We? Ni kubaya, ni kubaya.
Tunawakamata wote.
Hata unaweza enda hivi ukienda enda upate. Pia kumbe hao wanajua kuna mtu
Mumelete. Na ni kama wale wamevaa nguo ya red, eh? Hebu angalie vizuri.
Huwezi waona.
Sasa huwezi waona huko hao watu hawakaangi. Wewe unacheza pastor?
Eh?
Vita yenye tulipiga hapa ilikuwa tukikuja kuchukua huyo mganga kwa mara ya kwanza. Senior, unaweza kumbuka?
Haikuwa rahisi.
Si.
Hata nikikujia mesta wangu hapa ilikuwa baya.
Wewe unacheza.
Ilikuwa kubaya sana.
Pasa sasa alienda penye hapo penye alinini? Penye aliniweka. Yaani penye tulimpata ndio alikuwa.
Unajua nilimpata kwa ile branch ya mti.
Ai.
Akiwa hata mimi nilishangaa anaweza aje kusimama.
Si niliwatch hiyo nini hadi nikaona.
Na kwanza walikuwa wamemtoa nguo zote.
Ile mlikuwa mnaniambia ni watch.
Ukiwatch hizo hata pastor usiwatch hizo juu hata
Hata mimi sitakangi juu sababu itanitia uonga na sitaki kutia uonga.
Ukiona hata nini Ni ile tu Mungu amesimama na mimi.
Nataka nikuwe jasiri.
Nasema hiyo ujasiri yote kama si Mungu. Na ndio maana nilikuambia wakati ile tukiwa kwa Senior Dave hapo. Ikifika masaa kama hii unasema kuwa Mungu ndio mwenye kila kitu.
Kila kitu.
Because hata kama law ndio ulikuwa umesoma, hiyo itasaulika. Hata kama ni nini, yani uko na uwerevu gani, ikifika masaa kama hiyo, sasa ni Mungu wako ndiye anasimama na wewe. So yote tunasema ni Mungu. Na wacha Mungu atende. Mimi nasema naomba kuwa
Lakini ile kitu najua nguvu zao zimeisha. Zile nguvu walikuwa na luka wanajibadilisha nazo hakuna. Sasa hii hakuna.
Zimeisha zote.
Zimeisha. Sima zimeisha. Na tunataka siku moja tukue na kesha.
Itakuwa sawa.
Tukue na mkesha studio.
Nafaa tukue na kesha.
Tutaleta ile speaker. Tukuje tukue na kesha hapo kidogo. Tuombe juu najua wanakupika na wananipika. Wanapika DCI.
Na mbona mtu anafikanga hapo unasikia kichwa inauma? Wewe
Yote hapa juu eh.
Nasikia, unaona Hiyo.
Ni vita.
Hapo unasikianga.
Hii ni vita, ni vita. Ni zile maroho. Jana hii ni ufalme wao, hii ni kingdom yao. Wao ndio kusema huku.
Okay, so the moment umeingia huku umeingia territory.
Umeingia territory zao. Sasa unajua hapo tunaingia by power by force.
Senior, wacha nikuambie, huyu jamaa wamempeleka mbali. Haya ya.
Ama huyo ame
Hey. Unajua inaniambia mita ngapi kutoka hapa? 6.
Ya.
Ha? Inamaanisha kama ni kwenda ni hivyo.
Hello. Eh. Yeah. Yes.
Sasa unaona sasa. Tuingie huko tupahamie hii territory.
Wewe.
Hata kama tutaweka kambi huku. Sababu si wamekuja kutuchokoza kwa kanisa. Tunafuata na wao hapo walikuja kutuchokoza, kutuita. Acha tuwafuate.
Si, pastor, chenye unaweza sema ni wacha tumikie sasa Mungu.
Amen.
Na wacha nguvu ya Bwana Ionekane kutoka kwako.
ionekane. Amen.
Mimi hiyo tu kitu yenye naweza sema.
Amen.
Tuseme kuwa Mungu atende kile ambacho alikuwa amepanga
Amekusudia
ifanyike na ibadilishe maisha ya wengine pia.
Na pia kitabu cha Paulo alisema, kitabu cha Philipps, kila jambo linatekanekanga kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Liwe zuri liwe mbaya, ni ili Mungu atukuzwe. Hata Yesu aliwaambia hivyo wakati walimuuliza ni nani alifanya yule mwanamke kuwa yule, wanafunzi wake walikwenda wakapata mtu amezaliwa kipofu tangu kuzaliwa.
Yes.
Wakamuuliza ni mama yake alitenda dhambi ama ni yeye alitenda dhambi? Akamwambia hapana, ilifanyika ili utukufu wa Mungu ufanye nini? Aonekane, ili utukufu wa Mungu uonekane. So hata yote inatendeka ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah.
So umesema ni kwenda hivi.
Wow, tunaenda hivi. Wa.
Najua mambo ingine hapa inastuanga sana. We, Pastor. Unajua sasa wewe nilibranch wapi? Nilienda, niliingia hivi. Nikaenda hivyo. Unaona vile nilienda hivyo?
Sasa Aliingia kwenda ndani?
Huko like miles. Yes.
Na hapa penye tulinini hiki kikao chake cha hapa penye tulinini hapo ilikuwa gani? Alikuwa amevunja hiyo madhabahu ya hapo.
Ni kuko kubaya, tuliomba sana hiyo kichaka.
Na hiyo sio nyumba ya mtu ama ni ya mababu ama bado ni ya mababu?
Hizi ele hata si nyumba, ni kichaka.
Ni kichaka.
Ilinistua.
Lakini naye Mungu ni nani? Mungu atajitukuza.
Bado iko na hatua bwana.
Kwa hiyo tutatembea sana.
Pastor, hii safari inakuanga gumu.
Nafikiria ni mchezo.
Hii safari.
Nimeanza kusikia miguu imeanza kuchoka bwana.
Hapa tulikuja tukazunguka yote.
Huku hata itakagi uvae zile viatu expensive kama hii yako ama hii. Mr. Mark, si unakumbuka last time ikitoka?
We, mimi nilikuja na kiatu ikatoka.
Alikuja na kiatu hapa
Hata hizi ni fans ndio walininunulia. Unaona hizi?
Ni mafans.
Hawa ni mafans.
Kwa hivyo singevaa hii ya white.
Natakaga hizi. Juu ya
Hawa watu ni watu muhimu bwana. Hawa watu.
Huku unatembeanga kiatu inaisha. Si unaona kuna tumeacha gari huku.
Si naona ni mbali sana.
Hii lazima tufuate.
Wa.
Watu Mungu ni mwema. Si unaona gari yangu hapa haijaingia. Si unaona?
Kila wakati.
Sasa unaniombea nipate gari kubwa.
Kubwa kabisa na kuombea kabisa.
Yenye tukikuja hapa ni bio. Tungekuwa tushafika.
Tunawapata mahali wako. Kwa mashimo yao.
Yes.
Unajua Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli wanaharibu na wanachoma na moto.
Ni kweli.
Kumbukumbu la Torati inasema kwamba mteketeze madhabahu zao. Yeah.
Ni kweli.
Nakwambia hii
Si unasikia hata hewa hiyo si mahali pazuri. Hata hiyo hewa inakwambia hapa si mahali pazuri.
Ni kweli.
Wachawi wanachapua mahali pananuka vibaya sana.
Si unasikia hata hewa imechange.
Ni imechange. Njoo ya hizo mamiti shamba zao.
Na kama unaweza kumbuka hata tukikujia Stella. Huku inatupeleka ndio tulimpata.
Si Stella tulipata na hapo. Watu hii base ni base ya waganga.
Ya waganga tu.
Unaona after kupata mganga tulipata uganga na uchawi wake kwa hii nini. Unaona hii msitu hapa ndani?
Nimeiona hiyo.
Then tukapata kama kuna msichana ambaye anaitwa Stella alikuwa amepelekwa akatupwa katika msitu pale juu na aongei.
Na aongei. Aja, sasa walikuwa wamemfunga kuongea.
Na ndio hii naona tena hadi huku.
Unaona? Ate Ngai turangire.
Na hii maji imetoka wapi Ukambani?
Hata ndio nashangaa. Maji inatoka wapi? Najua hii nasikianga ni Ukambani West.
Oh, yenye inakuwa na nini? Oh, uko Kitui ndani kabisa ndio kumbaya zaidi. Kuna mahali ingine huko ndani kabisa kubaya.
Unajua hata nilisikia hata hapo nimeona tumekosea venye tumeongea na huyo mtu wa Dubi. Kuja place kama hizi uongeagi.
Uongeangi na mtu.
Huyo mtu hata unaweza pata si fan wangu. Juu ingekuwa ni fan wangu angekuwa ameona. Amenijua aje.
Yeah.
Najua hiyo kitu imenifanya nianze kuumwa na kichwa.
Ni wakati umeongea na yeye, si ndio?
Hata amekuja kama ameniita, amenijua aje. Na ana pretend ni fan. Si amekuwa akiona nikikua huku. Mbona anasema hakuna uganga?
Wewe ni mganga.
Wacha nikwambie kitu senior yenye mpaka uelewe. Umejua mtu hawezi kubali kuwa kitu kama hata kwenu. Hata for example ukioa bibi.
Yes.
Na mnajua kuwa mnafanya urogi. Utamwambia mnafanya urogi? Huwezi mwambia. Na utamwambia atakuwa ameenda.
Ni ngumu sana.
Wacha hivyo.
Hakuna mwenye anaweza.
Unakumbuka Adamu nao walipokula, si walikataa, walificha dhambi.
Walikataa,
Walificha dhambi na wakatetea dhambi.
Huwezi sema kuwa ati ukikuja kwangu nikuambie kuwa nani bwana we, mimi nafanya kitu kama hii. Hata mwizi hajawahi kubali.
Hajawahi kubali.
Na hata amepatikana kama anaiba.
Hata Lecho, unakumbuka Lecho?
Hii nini senior?
Lecho.
Nasema tuende hiyo.
Hebu tupande na hapa.
Hata Lecho aliimba miungu ya baba yake na akaikalia. Na unakumbuka mume wake alikuwa ameapa Yakobo mwenye atapatikana naye akufe. Lakini yeye alikalia hapo akajifanya ako na mambo ya uke.
Ni kweli.
Hakukubali kusema yeye ndiye ako nayo.
True, true.
So hata huyu jamaa hawezi akasema.
Nataka senior. Nataka tuanze kuingia nini na
hawezi akasema.
Hebu tuingie hivi.
Hata naona kuna njia nyingine. Naona wamefunga funga njia huko.
Huku wamefunga, hawezi kubali uingie.
Twende tuzunguke zunguke hivyo.
Wewe senior, hii msitu. Naona hii msitu mpaka tuangalie hapo. Tuingilie hii msitu. Umejua hatuwezi tembea kwa barabara na tuko kazi. Unaona? Kwa barabara nani unaniambia na nini?
Ni kweli.
Ha? Kuna
Na hapa si unaweza pata watu wengi sana bwana.
Hii area mpaka tuangalie vizuri. Juu hii kitu naona ni kama inatuchezea. Unaangalia angalia nini eh?
Mr. Mark, umeamua tutembee kwa kichaka.
We bwana, hatuendi. We unafikiria utampata kwa barabara? Hawa watu huwezi pata kwa barabara.
Kuna kanjia kamejificha hapa, si ndio?
Unaona kanjia ingine
Kuna kanjia kamejificha hapo.
Mimi nawaambia hizi.
Oh, by the way kuna kanjia hapo.
Unaona si hii njia unaniambia unaona hii inaenda wapi?
Hii ni yao na huko ni kwa kichaka kabisa, msitu.
Hapa ndio nasikianga. You have to take care because ya hii mimba.
Usiogope, mlisaamua. Mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sasa hapa mimi mtu kama mimi.
Unajua waliniita Joshua kwa sababu ya ujasiri. Na mimi lazima nikuwe mjasiri. Hata kama vita najua naona ni mingi mbele yetu. Ninaona vita mingi sana mbele yetu. So lazima tukue.
Naona mashimo yenye iko hapa.
Umeamua tuingie kwa msitu kabisa.
Wewe hapa
Na unajua wachawi wanakuanga na nyoka, mnaangalia wanatumanga nyoka eh?
Pastor.
Mnaangalia, mnakanyanga mkiangalia. Hiyo ndio vile wanatumianga sana nyoka, uchawi.
Nini?
Eh?
Naona vitu yenye.
Mashimo.
Naona mashimo, shimo iko hapa.
Kuja uone shimo ya nyoka hapa.
Hii ni mashimo hiyo wanatumianga. Jua ni watu hatari sana. Lakini wapi, nguvu zao zimefika mwisho. Hawana nguvu tena.
Sasa niambie barabara kama hii. Naona njia kama hii inaenda wapi?
Hawana nguvu tena. Na hii ni kichaka kabisa. Totally. Acha nichukue upanga nishike na mikono.
Hey, Nimedungwa man.
Chunga sana. Pole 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 pole, nimekuambia.
Hapa
Chunga hiyo.
Acha nichunge hiyo. Chunga chunga nini?
Naona tena ni kama, hebu niangalie vizuri.
Hii inatudunga.
Muchunge, muchunge sana nyinyi. Mchunge sana.
Director, kuwa makini.
Kuwa makini.
Kuwa makini.
Record everything.
Sina, hebu simama na hiyo traka yako hii side. Nini? Unaona ina sense nini wapi?
Ina sense pande, si ndio?
Inaona inasema hapa
Bora tusonge.
Mtu ajichunge.
Unaya, hebu jaribu kuanalyze hiyo nini yako.
Wacheni tuombe, mtafungwa akili na hawa waganga. Lazima tuombe, hawa watu watawafunga akili ndio tupate njia.
Director kae hapo wanatumulikia
Ndio. Hawa watu wanafunganga watu njia, lazima tuombe.
Inaweza kuwa kwa hapa pia.
Sina, hebu simama na hapo mbele.
Hebu angalia uone. Na tunatuma moto right now. Tunafungua macho kwa jina la Yesu. Naanza kufungua sasa. In the mighty name of Jesus. Hiyo barabara tutafungua macho waliokuwa wamefunga.
Senior hii.
Nyuki ni roho ya vita.
Wanatumianga hadi nyuki.
Na kifo.
Sicheze na
Kama anatumia mpaka kunguni, unakuta mtu ni kunguni.
Senior. Hii.
Lakini hawananga nguvu.
Tunarudi. Tuende hivi.
Ha?
Tunaenda hivi.
Eti. Si nimewaambia ni macho ulikuwa umefungwa. Wanaweza kamata hiyo simu inawaelekeza mahali ambapo si hapo. Hata mnaweza kuta mnawatafuta hapa na wako ng'ambo ile.
Kai. Kama wako hapa bana.
Kai. Bado.
Umejua kitu yenye tunafanya hata hatutumii tracker peke yake. Kitu yenye najaribu kufanya senior. Unaona nini kama hizi? Unaweza pata kuna wengine walikuwa wamewekwa hapo na wana hiyo nini. Unaona? Na hapo unaweza saidia mtu. Ha? Hapa hatujatokea kwa target moja peke yake. Unanielewa? Tunatafuta Jeremy
Na
pia kuna wengine maybe wenye wametekwa nyara. Eh? Sasa mpaka tukue vile.
Kuonyesha no signal.
Eh?
Imeanza kusema no signal.
Si ni hao wanafunga. Nakwambia watu na unajua
Unaona penye tuko hapa pia imeingia, umejua huku hii ni kama bonde.
Ofisa kai pia.
Niko sawa bwana, nimepiga vita mingi. Nakwambia ni kama mnasema mlinipata, kuna kashimo hapo. Unaona hapo? Kuna kashimo. Shimo ndio hii hapa. Unaona shimo ingine ndio hii hapa. Hii area naielewa.
Wako. Unaona mavi yao? Mahali wanakunya, kuja kumaanisha wanakujanga mpaka huku. So lazima tuanze kutuma moto hapa. Unaita damu ya Yesu inatiririka.
Kweli ni kweli.
Songe hivi.
Sawa, sawa, sawa. Ah! We. We, we, we. Imeniingia. Imeniingia sana bana. But ni sawa, but ni sawa. God is good.
Mungu akuprotect, Mungu akulinde.
Wewe tuendelee haraka.
Mpaka unaona huku kuna mafia huku.
Si nimesema kuna mavi yao. Mavi yao ni uchawi hiyo.
We.
Juu hawako mbali. Hawako mbali.
We. Angalia everything eh. Director. Kuja kuja na kiatu. Tukienda field. Changamuka na kiatu.
Nakwambianga hao watu unafaa utafutange viatu. Hiyo safari yenye mtu anatembea nini hivyo.
Huko anaweza dungwa na nini?
Unaona hii unaweza unaangalia kwenye tunatembea.
Tawashughulikia hiyo maneno.
Unaona hapa pia kuna kashimo.
Hebu ona mavi yao.
Unaona hapa ndani?
Senior, Si unaona map yao?
Yes sir. Jiona
Hebu mulika. Unaona mulika?
Sasa onyesha watu.
Unaona mulika?
Hapana. Hapana.
Sasa hiyo lazima tubomoe.
Hapana.
This is very bad.
Kuonyesha huko ni. Tuko busy hapa ku save the innocent soul. Naona kama huko ndani. Hapa pia kuna simu.
Signal inasema namna gani?
Tunaenda hivi. Hapa tunaangalia signal yenyewe inanionyesha.
Hata mimi nasikia. Hata mimi inanionyesha na huko mbele.
Sasa huku mpaka tuangalie kila pahali juu. Inaweza patikana wengine wamekuja
Katupwa huko.
Haki na mnakuanga mnafanya kazi. We.
Tunafanya kazi ngumu sana.
Ambia huyo director wako atembee vizuri sasa hapa.
Hapo lazima naona kama amelima huko huko nasanga kweli kwa watu.
Si unaona wamelima?
Yeah.
We. We. Sira ni nyumba iko pale.
Hiyo ni nyumba, inakaa nyumba. Inakaa nyumba hiyo. Twendeni tuone hiyo nyumba.
Oh my God. Kwa nini wanatesa huyu jamaa hivi man?
Unajua ni maangano ile alikuwa amefanya na wao. Huko wanawekanga maangano, hakuna kutoka na hakuna kutoa siri. Saa hii yeye ni adui wao. Sababu si mmoja wao na amewasaliti.
Ni kweli. So wako na wivu na yeye.
Wako na wivu na yeye. Sasa hicho kitu kiliwekwa ndani yake ndio wanataka kutoa. Hiyo mwangaza ndio wanataka watoe. Sababu atalete wengi kutoka pande hiyo.
Kama ndiye ule mmoja. Ule analima pale.
Tajua tu.
We. Hii maisha wala niwaambie. We.
Hebu angalia na kuonesha.
We. Oh my God.
Yako inachukua ama yako ilifanyia ile kitu.
Yako sijui. Yako inasema no connection. I think ni simu network.
Oh, network eh.
We,
sasa hapa
ile kitambaa ni ya nini?
Ile kitambaa. Hata si kitambaa.
We,
kunakaa kama kuna nyumba hapo.
Officer Mark, kuna kitambaa naona pale juu. Si tungeangalia ni ya nini?
Eh, tunaweza angalia.
Acha nikupee hii.
Umejua sasa Senior, unaongeza mguu, eh?
Hai. Hii ni nini, Dave? Senior? Si naona hii ni uchawi wao. Eh? Juu nasikia kuna uchawi wao. Hii ndio imetufunga hii tusijue mahali tunaenda.
Oh, hii.
Ukiangalia hizi ndio inatufunga hii. Hii ndio mitengo anajua. Wanatuwekea hii ndio inatufanya hivyo. Hiyo, hiyo. Sasa hivi ivunjwe in the name of Jesus. Hiyo tunaifunja funja katika jina la Yesu. Hiyo mitengo ambayo wanatuwekea. Hiyo mitengo ambayo wanatuwekea. Senior, wacha tungojee kidogo. Ngoje kidogo. Eh, usiingie hapo. Hawezi wakakaa hapo. Juu anajua muda mnakuja. Hizi ni manyumba sasa kulala. Hawezi wakakaa hapo.
We. Sasa kuja. Kujeni.
Hizo ni manyumba sasa kulala, hawezi wakakaa hapo. Si wajanja. Si wajinga hivyo mnawaona.
We, hebu onyesha, hebu nini pale? Pale chini. Hapa, hapa, hapa.
We. Nyinyi mnaona pahali?
Ha? Hebu nini? We. Naona hapo.
Sisi ni nyumba zao hizi.
Hizi ni nyumba zao.
Wow, wow, wow. Hizo ni nyumba zao. Hizi ni nyumba zao. Hizi ni nyumba zao.
Kisha director, onyesha watu venye kunaenda.
Onyesha watu. Hapo ndio wanapikianga.
Sasa unaona, we are almost. So, senior, we just head like this.
yes, Unaona hiyo nyumba?
Haya, hata vitambaa, unaona vitambaa nyekundu kule.
Nakwambia, unaona hizo nini hapo?
Haya, si ndio hii hata nini? Angalia mahali wanachomanga. Si ni vitambaa, si ndio hii vitambaa ya? Nani watu wako karibu sana. Si unaona hapa? Kuja mulika hapa direct.
Unasikia kichwa yako ikiwa
Mwambie mulika hapa, senior. Si unaweza mwambie aoneshe. Waone tu mahali wanafanyanga maneno. The mighty name of Jesus. Tunavunja madhabahu yao, tunakuja tuimwagilia anointing. Ivunjike yote.
Si nilikwambia hiyo nini, najuanga hiyo nini hapo mpaka.
Unaona nyumba yao guys? Unaona nyumba yao mpaka mkodoro.
Na sasa hapo umejua wana nini hapo?
Wamekimbia wakati wametusikia.
Hapo ni pa kuniniwa.
Ndio maana unaona walikuwa wanatuweka. Unaona ile kitu tumepata na barabara? Hiyo ndio walikuwa wanatufunga nayo. Hiyo tu.
Nataka saa hii mkue nini kabisa. Ongeza mguu. Na huyu jamaa bwana walimpeleka wapi? Sina sijui kama mtapanda hii nini juu.
We, oh my God.
Kumbe kama ni huyu jamaa amewapigia simu. Wakaeva. Juu mngewapata hapo kwa manyumba zao.
Make sure everything is moving more.
Hii mlima huku ni manyoka, inaweza kuta manyoka.
Wewe tuendeni bwana, tuendeni.
Eh?
Tuendeni.
Lakini hata kama nitakuja, tunamalizana nayo by fire by force. Tunaitisha, tumeshaitisha moto na ulinzi.
Hey.
Wa. Huku.
Hatunaenda?
Huku ni Ukambani kabisa. Senior.
Yes.
Kanyanga vizuri.
Gai, gai, gai. Senior.
We. Hii inakaa mambo mazao wako mbali sasa. Hapa wako area hii.
We. Guys, nini nimeona?